Dhana imejengeka kwamba Simba wanapokwenda kwenye viwanja vya mikoani, yani nje ya Dar es Salaam, wana struggle sana kupata ushindi, lakini jana ilikuwa ni tofauti kwa sababu jana wameweza kupata ushindi mkubwa tu, ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Ni ushindi ambao ulichagizwa na wachezaji wenyewe, walikuwa wako very aggressive katika mechi ile, walicheza vizuri mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, na pongezi kubwa ziende kwa playmaker Chama, kwa sababu Chama alihusika kwenye magoli yote matatu, na unaweza ukaona namna gani Chama ameweza kuwa prove wrong wa mashabiki wa soka la Tanzania, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki huwa wanambeza Chama, wanasema Chama ni mzuri akiwa kwa Mkapa tu, lakini jana ilikuwa ndivyo sivyo, kwa sababu jana alionyesha uwezo mkubwa, alidistribute mechi nani pasi nyingi kwa washambuliaji, na mwisho wa siku waliweza kupata ushindi wa magoli 3-1, lakini ilikuwa ni zaidi ya hapo, kwa sababu wamepoteza, bado kuna nafasi nyingi za wazi ambazo Simba walizikosa, lakini tushukuru Simba wameibuka na ushindi pointi 3 muhimu, tumeshinda goli 3-1.
Bwana, kwenye upande wa kule ambapo anacheza Zimbwe aliwekwa Gadiel Michael na bado aliweza kumaintain mpaka anakuja kutoka, alikuwa hajaruhusu kuwa yeye ndio njia. Unaona ingizo la Gadiel ilikuwa ni muhimu sana au bado kuna lazima ongezewe training?
Kwa kifupi ni kwamba mchezaji unapokuwa umesajiliwa kwenye timu kubwa kama zile, unapokuwa unakaa bench, of course ni swala la wewe kujiuliza kwamba kwa nini unakaa bench. Na mara nyingi wachezaji wanaokaa benchi huwa wanafanya mazoezi ya ziada zaidi kuhakikisha kwamba anapopata nafasi tu basi amprove wrong kocha wake, yani aonyeshe kwamba mimi nakaa benchi lakini sistahili kuwa benchi. Ndicho alichokifanya jana Gadiel Michael. Jana ametumika kwenye mechi ile na amefanya performance ya hali ya juu, ameperform vizuri, yani huwezi kuona pengo la Shabalala jana. Jana alicheza vizuri sana Gadiel Michael, na hii ndivyo inavyotakiwa. Mchezaji unaponyimwa nafasi ya kuingia uwanjani, unapokuwa kwenye benchi unaangalia mwenzangu ana perform nini. Pindi nitakapopewa nafasi mimi natakiwa niwe zaidi ya pale ili kumprove mwalimu kwamba naweza, ili mwalimu awe na choice yoyote ile, either mimi au mwenzangu, yote aweze kupangwa kwenye mechi.
Bwana Phiri anafunga magoli yani kama anasubiria tu, yani ni kupress, ni kupress, lakini ameweza kuelekea kwenye zile mbio ambazo alikuwa amekata kiu kidogo kwa kulisalimia goli kwa muda mrefu, lakini jana anafunga goli mawili. Unaona kwa mechi ambayo inafuata kwenda Tanga, ana ule mwendelezo wa kufunga magoli, maana ilikuwa ni kiu, lakini ameanza kwa magoli mawili.
Labda nikwambie kitu kimoja. Simba wakati wanamsajili Phiri walimsajili kama striker. Japokuwa matumizi ya Phiri si yule ni winga, lakini anapopata nafasi anafunga. Na hilo ameliprove kwa sababu jana baada ya kuona mwenzake Mayele alishapotea hapa katikati. Mayele alikuja kuibuka kwenye ile hat-trick aliyofunga. Baada ya hat-trick imemnyanyua Mayele, na unaweza kuona consistency yake, amekuwa akifunga kila mechi. The same applies to kwa Phiri. Phiri jana anafunga magoli mawili, yanamsogeza mpaka kutoka na magoli 6 mpaka kwa magoli 8. Ukiangalia difference ni goli 2 dhidi ya Mayele. Hiyo inatengeneza motivation kwa wachezaji hawa. Phiri ataendelea kukimbiza kuhakikisha kwamba anafunga kila mechi ili ikiwezekana aibuke mfungaji bora. The same applies na kwa Mayele. Mayele ana goli 10 kila mechi anayoingia kwenye game sasa hivi anahitaji afunge ili ahakikishe kwamba anakuwa mfungaji bora katika msimu huu wa ligi. Hivyo mbio za ufungaji kwa wachezaji wawili na imani zitakuwa kubwa sana. Mayele atataka kufunga, the same applies kwa Phiri. Phiri atataka kufunga kila mechi iwapo atapewa nafasi.
Bwana kocha Mgunda amesema kwamba anaenda Tanga na Tanga anaijua vizuri sana, ana uhakika wa kupata matokeo. Unaona kocha Mgunda kile ambacho amekisema kuelekea Tanga, ana kitu ambacho ni kipya kwa mashabiki wa Simba kwenda kwenye uwanja wa nani Mkwakwani.
Of course ndivyo, kwa sababu kwanza tunarudi pale pale kwenye dhana kwamba Simba viwanja vya ugenini ana struggle. Sasa hiyo dhana Simba wanajitahidi kuifuta kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye viwanja vya ugenini. Na hilo utaliona kwamba kwa sababu hii ni mechi ya pili wanashinda ugenini. Walimfunga Tanzania Prison ugenini, wamemfunga Polisi Dodoma, Polisi Tanzania Moshi, wanakwenda Tanga na imani Simba watashinda ili kuhakikisha kwamba viwanja vya ugenini inakuwa sana kiwanja cha Mkapa. Wanapata ushindi kwenye kila mechi za mikoani. Mechi itakuwa ngumu. Unaweza ukaona jinsi Coast walivyo sasa hivi. Jana nafikiri umeshuhudia mechi waliocheza dhidi ya Azam, wamedondosha point Ndani ya dakika za mwisho za lala salama, lakini walishagawana point. Maamuzi ya mwamuzi ameongeza muda usio ulio, yani tuseme umekuwa more extended, muda uliokuwa umepitiliza, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi watu wengi wanalaumu kwa nini muda ulikuwa mrefu kupita kiasi. Mwisho wa siku umewaathiri Coastal Union, wanapoteza mechi ile. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanakwenda kucheza na Simba, itakuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo na imani Coast hawatakuwa tayari kupoteza dhidi ya kocha wao wa zamani. Naye Mgunda atataka kuprove kwamba mimi nawajua nyie, atahitaji kushinda. Kwa hiyo mechi of course itakuwa ni ngumu sana, ila na imani Simba atashinda.
Kwa kumalizia, hebu tutafsirie John Bocco Papa Legend anafunga siku hizi na anafunga magoli mazuri sana. Kwa kumalizia kabisa, ndani ya kikosi kuna umuhimu wa Bocco kuendelea kubaki pale benchi?
Of course Bocco ni mfungaji, Bocco ni striker ambaye amekuwa mfungaji bora kwa misimu kadhaa iliyopita. Bocco hapa katikati umepita upepo tu, unaweza ukaona upepo ulipita mbaya, Bocco akawa hapati magoli, watu wakalaumu sana, lakini Bocco anaibuka from nowhere anafunga hat-trick katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting nafikiri. Baada ya hapo Bocco ameibuka anafunga kila mechi. The same applies kwa Meddie Kagere ambaye naye hivyo hivyo alikuwa hapa katikati alipotea, lakini sasa hivi unaona huko alipo Singida naye anafunga. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la muda tu, ni swala la muda. Mashabiki tunatakiwa tuwe wavumilivu. Mtu akishakuwa ni striker wakati wote anaweza kukupa matokeo. Sasa hivi na imani wa muamini Bocco, Bocco ataendelea kufunga magoli.
Basi mwalimu, nakushukuru sana, watu wamekusema kwa timu yako.
Shukrani sana, asante sana.